Kitu kimoja ni kwamba kwanza, kiukweli kabisa sijalala last night kwa sababu nilikuwa nafikiria. Don't get tripping, I wear my glasses. Macho yangu yamevimba, yani I cried yesterday the whole day. Macho yangu ni yamevimba mpaka sasa hivi, hali yangu yani si nzuri usoni kwa sababu yani nimekuwa very disappointed. Kuna vitu vinakuwa vinakudisappoint, unajaribu ku move on with life, unajaribu kuadjust na maisha, lakini kuna watu ambao always they try hard to bring you down. Umeona, ni vitu ambavyo vinakuwa vinani stress. Mi ni binadamu, mi sio malaika, umeelewa? Na mi sio mzungu, mi ni Mtanzania halisia kabisa. Nimezaliwa hapa Dar, Ocean Road, na nimekulia hapa. Sawa. Nimesoma Lugalo Primary School, nimesoma Makongo, nimesoma Mbezi Beach na shule nyingine nimesomea Njombe huko. Kwa wanaonifahamu vizuri wanajua ninachokizungumza. Sawa. Okay. Kitu ambacho kinaniumiza ni kwamba watu wengi wamekuwa wakiandika vitu vingi au wakiongea mambo mengi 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 about me, na bila kujua moyoni inaumiza kiasi gani. Umeona? Kiukweli kabisa najua nilishafanya makosa maishani mwangu. Kuna vitu ambavyo nilifanya na nilikubali, sijawahi kukataa kama sio mimi ambaye nilifanya hivyo vitu. Nilikubali kama ni kweli nilifanya hizo mistakes, na nilikubali kama yale maisha ilikuwa, nilikuwa mdogo, I was 20 something. Okay guys, sasa hivi nina miaka 30 na kitu. I'm not a baby. Najua ninachokifanya maishani mwangu, na nisingependa watu kwa wanachukulia simple maisha ya watu wengine, kwa sababu hujui ni kiasi gani unakuwa unamuumiza mtu. Hi honey, how are you? I'm recording a video. Bye. Umeona? Samahani guys, nilikuwa naongea na dada wa kazi. Yeah, there she is. You can see her. Sawa. Mimi huwaga sio mtu wa show off za ndani ya maisha yangu. Naishi maisha gani, naishi na nani au nafanyia nini. Nikiwa na mahusiano watoto waga wanajua, lakini kwa sasa hivi nilikuwa nimejifunza, siwezi tena nikaishi hayo maisha ya kutaka kuwaonyesha watu mahusiano yangu, ya kutaka kuwaonyesha watu nina nini au nafanyia nini. Hivyo ni vitu ambavyo okay, kuna age unafika maisha yanabadilika, na hayabadiliki kwa kufosiwa na watu, maisha lazima yabadilike. Ila naumia sana kwa watu ambao hawataki kuzikubali zile adjustment za watu maishani. Umeona? Sawa, nilikosea, nilifanya makosa, nilikubali makosa yangu, lakini nimekuwa mtu mzima. Ya, na marafiki zangu na watu wengi sana ambao walikuwa wameshawahi kunishauri nisirudi Tanzania, nibaki nje, nifanye vitu vingine au nikae huko huko. But guys, na familia hapa, nimezaliwa hapa. Yeah, mimi sina mama na wala sina baba, lakini nina ndugu zangu hapa, okay? Nina investment zangu hapa ambazo naisha kuwa nimezifanya. Umeona, ilikuwa ni lazima nirudi. Yani siwezi kwenda kusettle sehemu ambayo sijui, sijawahi kufika, sijawahi kuwa na connection. Umeona, ilikuwa ni lazima nirudi hapa kwa sababu here is my home and I'm proud to call myself a Tanzanian. Umeona? Kwa hiyo najisikia vibaya sana. Kuna watu ambao nakuwa nashindwa kuelewa ni kwamba mtu leo anakuwa anakuinspire au labda anaonyesha na kusupport in one way or the other, kama umerudi na ana influence watu kama huyu mtu sasa hivi amerudi, tuone amebadilika na nini. Lakini kinachonishangaza, huyo huyo the same person anapoona yale maendeleo ama anapoona wale watu ambao aliwashawishi, aliwapa ushawishi kwamba huyu mtu amefika na amebadilika na nini, huyo huyo ndo anaenda kuwashauri tena watu, kuwa influence na kuzungumza nao kama, oh, you see, anafanya madawa, amesafiri, ameenda yuko huko, amepeleka madawa ya Omari Sanga. Guys, God is my witness. Na kama anaongopa kitu kibaya kinikute, niko gorofani hapa, naomba niseme, naomba nianguke chini kule tena nife kabisa, sio tu kuanguka chini. You understand? Sawa. Huyo mtu unayemwongelea mimi sijapata kukutana naye ages. Na mbona niliongea kwenye interviews?
Sio hata yeye hata aliyekuwa amenipa hayo madawa ya mwanzo ambayo nilikuwa nimeenda kukamatwa naye. Umeona? Kwa wale ambao hawakuniamini, naomba usiniamini. Kwa wale ambao unaniamini, naomba uniamini. Lakini sina haja yoyote ya kumwongopea mtu yoyote. Na sidhani kama right now kuongelewa ni aibu kwangu. Aibu kubwa iliyonipata ni mimi kwenda jela. Umenielewa? Nimekaa jela miaka 7.5. Na katika miaka 7.5 niliyokaa jela, imenifundisha vitu vingi. Marafiki wa kweli, wa uongo, mapenzi ya kweli, ya uongo, binadamu wa ukweli na wa uongo. Nimejifunza so so many things. Umenielewa? Siwezi nikakaa nikaanza kuexplain to everybody nimeishi maisha gani jela au nini. Kuna watu wanakaa wanaongea kusema labda hiyo jela nilikuwa nimekaa ilikuwa ni nzuri. Okay, mara nirudi tena jela. Ndugu yangu, jela hata kama iwe nzuri kiasi gani, feelings ni ile ile. Uwe jela ya Tanzania, uwe jela ya Marekani, uwe jela ya Israeli, uwe jela ya wapi, feeling yake ni ile ile. Umenielewa? Sawa. Na kitu kingine, okay, unaniambia kama nikae kimya nijibu. Sawa. Kukaa kimya ni jibu, hata mimi najua kama kukaa kimya ni jibu. Lakini yameshatokea mengi ambayo nimekaa kimya, sijayazungumzia. Umeelewa? Hayo mengi ambayo yametokea na sijayazungumzia, kuna watu ambao wanaamini hivyo vitu ni vya kweli. Ni wewe peke yako ambaye ndio una hiyo mentality ya kujua kama mtu akikaa kimya hilo ni jibu sahihi. Umenielewa? Labda nikuulize swali moja. Nilikuwa niko jela, sawa. Tuhuma zote zilizokuwa zinatolewa juu yangu huku nje, sikuwahi kujibu, nilikuwa kimya. Hilo lilikuwa ni jibu, si ndio? Kwa sababu ni kweli nilikuwa niko jela. Umenielewa? Kwa hiyo najibu nini yani? Ha? Kwa hiyo kitu kimoja ni kwamba hata kama ukisema kama kukaa kimya ni jibu, kama umekifanya hicho kitu, yani jibu. Na kuna watu ambao wanaamini hata wewe unaweza ukawa ni mmojawapo. Umenielewa? Yes, Irene Scorpion, you don't need to explain, baby girl. I trust your life. Thank you so much if you trust me. It means a lot in my life when I find one person who trusts me. Kwa sababu kitu kimoja ni kwamba kuna watu labda waga hawaelewi maisha ya watu. Mi si force you star. Halafu si force vitu, umenielewa? Ningekuwa nataka kuforce vitu ningefika hapa na makiki ya ajabu. Mi kila ninachokiposti ama ninachokiongea ni maisha yangu, ninachokifanya ni maisha yangu, na ndo maisha yangu ninavyoishi. Umenielewa? Kwa hiyo ukinidharau, usinipende, usifanye chochote, I don't mind. Kwa sababu haunilishi, haunivishi, haufanyi chochote. Ila naomba tu mjue nimeumia sana sana sana. Mtu anapoenda kupotosha jamii na kuongea nilikuwa sehemu fulani, yani anauthibitishia umma mpaka sasa hivi mimi niko Uturuki, nimeenda kupeleka madawa. Basi sawa, umeenda kumwongelea huyo kaka wa watu ambaye mimi sijakutana naye for more than 10 years now. You know? Sawa, na hayo madawa alikuja kuyachukua hapo hotelini ni nani? Mbona hujamtaja? Ha? Haya, hayo madawa niliyaweka wapi? Ha? Kwa hiyo mimi siruhusiwi kusafiri, siruhusiwi. Yani kila ninachokifanya mnakuwa mnaniattack. Oh my God, merudia yale yale. Sawa. Nikipiga picha na marafiki zangu ni posti, mtakomenti vibaya kusema yani mtu habadiliki, ni bora ukarudi jela. Jamani, kama uko jela mnahisi ni kuzuri, sinyanyie mjaribu muende basi. Siongei kwa ubaya, ila hii ni kwa wale ambao mnakomenti vibaya. Naishi maisha yangu, tuko na hii sasa hivi tuko 2022, umeelewa? Halafu mnataka nimnifanye niishi kama vile niko 1960s ambayo nilikuwa hata sijazaliwa, imagine. Kwa hiyo mnachokifanya ni kwamba mimi natakiwa yani niishi maisha gani? Kwa mfano, niwe najifungia ndani, isolating myself, nijitenge na jamii, nisiongee na mtu yoyote kwa sababu naogopa watu wataniattack, watu wataniongelea kama ni bora ungerudi jela, sijui hujabadilika. Kwani kubadilika ni nini? Kubadilika si nilikuwa nimefanyia kosa mara ya kwanza, si ndio? Hiyo ya madawa. Basi niliapa sitokuja nifanye tena wala sitokuja nirudi kwenye hayo maisha. Umenielewa? Whether ingekuwa nilipewa bila kujua au nilikuwa nimejua, kosa ni kosa. Sijawahi kukataa.
Umeelewa? Kwa nini kila kitu mnakuwa mnaniattack? Ha? Haya, unaniambia nikae kimya. Nikikaa kimya, nyie ndo mnaoenda kukomenti pia na kuandika. Kuna siku nimeshapostiwa mimi na habari ya kuwa niko mahali nimeenda kudanga.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.